Karibu ndugu mtazamaji, wasaa mwingine tena huu unaungana na channel ya Manyuz TV kuendelea kuhabarika katika upande wa habari za michezo, ikiwa ni siku ya pili tu tangu klabu mojawapo kubwa nchini Tanzania, klabu ya mpira wa miguu inayotambulika kwa jina la Young Africans Sports Club kuzindua jezi ambazo watazitumia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup. Jezi ambazo uzinduzi wake uliendana na mapokezi yake kwa mashabiki wa Yanga, yani wananchi, kwani baada ya kutajwa vituo zitakapopatikana ndani ya siku moja tu zilinunuliwa zote na kumalizika, licha ya kuuzwa kwa gharama ya shilingi 50,000 kwa jezi moja. SportPesa, mdhamini mkuu kati ya wadhamini waliopo wanaoidhamini klabu ya Yanga African Sports Club kwa misimu kadhaa ya ligi ambazo Yanga imekuwa ikishiriki, imeonyesha kusikitishwa kwa klabu hiyo kuingia mkataba mpya na kampuni ya nishati ya umeme kutokea nchini China, Haier, ambayo ni wadhamini wakuu wa michuano hiyo ya CAF Confederation Cup. Katika peji zao za mitandao ya kijamii uliachiwa ujumbe ambao mpaka sasa unaendelea kuwafikia watu wengi walio kwenye mitandao hiyo ukisema hivi: taarifa kwa umma, SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans Sports Club kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mdhamini mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga Sports Club kwa miaka ya soka 2022 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na ilikatisha tamaa sana ilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa dhati, uongozi wa SportPesa Tanzania. Na baada ya hicho ambacho kiliendelea mitandaoni kwa kampuni hiyo kubwa inayohusika na michezo ya kubashiri iliyo na matawi yake nchini Tanzania, SportPesa, kutoa ya moyoni baada ya klabu ya Young Africans Sports Club kuingia mkataba na Haier. Amenukuliwa mmoja kati ya wakurugenzi wakuu wa bodi ya Yanga African Sports Club akitoa maelezo juu ya kwa nini waliamua kuingia mkataba na kampuni nyingine na sio SportPesa kwenye michuano hiyo. Alisema hivi: tuliwatafuta mara nyingi kuanzia Novemba mwaka jana baada tu ya kufuzu hatua ya makundi, tukawaambia kimaandishi kwamba tunatafuta namna ya kusaidia klabu kwa sababu kubwa wao hawataweza kuhusika kikanuni. Wakatuambia tuwapelekee uthibitisho kwamba CAF haitawaruhusu SportPesa. Tukamtuma mtu wetu CAF akapewa uthibitisho huo na kurudi na kuwasilisha kwao. Hawakujibu. Tukawakumbusha tena, hawakujibu. Baada ya muda mwaka huu mapema tukawajulisha kwamba bado tunatambua wao kwamba wadhamini wetu wakuu, lakini tumepata mdhamini maalum ambaye hana mgongano nao wa kimaslahi ili tumtumie kwenye michezo sita tu za hatua ya makundi. Ujumbe huo ulionukuliwa ukitokea katika bodi ya Yanga African ulioripotiwa na kituo kimojawapo cha habari nchini. E bwana, mambo yako hivyo, hatujapata bado hitimisho la sakata hili. Tuendelee kutega masikio na tuendelee kuweka macho yetu on kupitia Manyuz TV. Utaletewa kila ambacho kitaendelea katika sakata hili, likianzia kwa wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga African SportPesa wakidai kwamba Yanga wameingia mkataba pasipo na makubaliano na kampuni hiyo ya kubashiri, huku uongozi wa Yanga ukisema umewahi kuwasiliana nao mara kadhaa lakini hawakujibu. E bwana, tukutane tena katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV kama hizi za kimichezo zitakazokuwa zinaendelea kuku-update kwa kila ambacho kitaendelea kwenye maeneo mbalimbali zinazohusu michezo, kijamii pamoja na burudani. Nikuage kwa sasa, endelea kuenjoy kuwatch Manyuz TV. Ciao.